Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu karibu katika darasa zetu ambazo tunakuwa tukikusanyika kwa ajili ya kupeana. Mada ya leo ni nasaha, nasaha kwa watu wa kimarohani ama ushauri, ama kwa lugha nyingine naweza nikasema nasaha na ushauri kwa watu wa kirohani. Moja kwa moja mimi najiita kama ni mlezi wa watu wa kimarohani, sababu ni mwalimu, nimebobea katika masala hayo ya kimarohani. Kwa hiyo sasa sina budi kutoa nasaha ama kutoa ushauri, kwa sababu hata mzazi si jambo la kushangaza kama akatoa nasaha kwa mwanaye, mtoto wake, ama ushauri. Ushauri wa mwanzo na faida nyingi ambazo mtazipata kwenye hii darasa la leo litahusu katika masala mazima ya nasaha na ushauri. Ushauri wa kwanza ama nasaha ya kwanza kwa watu wa kirohani, wallahi siri, secret. Mtu wa kirohani inabidi awe na siri. Wengi huona wakosti ukakuta wakafungwa wengi wao, ukajikuta wao wakiingia kwenye matatizo mazito kwa sababu wamekuwa ni waropokaji, roporopo. Kila atakaloliota amelipeleka kijiweni, kalipeleka sebleni, kalipeleka barazani. Anakuwa si mtu asili. Yani ndio maana ukuta anamtafuta mchawi nani, kumbe mchawi yeye mwenyewe yuwajiloga. Yani sawa sawa ukampelekea mtu mbaya muovu, ukampa panga, alafu akakukata nalo, alafu lalamike kanikata na panga, kumbe ulimpa mwenyewe, ukaliandaa mwenyewe, ukamwekea peupe, alafu wamchokoza na wajua huyu achelewi. Jitahidi, kitu cha kwanza ukitaka kufikia yale malengo yako, ukafuzu ukafika sehemu fulani, lazima uwe na siri, secret, kwa sababu duniani hatufanani. Kumbuka, wallahi Nabii Yusuf ni ishara ya ukubwa. Nabii Yusuf alayhi salam kipindi aiwaota ndoto, amwambie baba yake, ya abi, wewe baba yangu, akasema hakika mimi nimeona ndotoni nyota 11 na jua na mwezi vikinisujudia mimi. Baba yake anamwambiaje? Anamwambia, wewe mwanangu, hakika hiyo ni dalili ya ukubwa, wala usiwahadisie ndugu zako, ikhwatuka, usiwahadisie ndugu zako hii ndoto, usiwahadisie. Wale walikuwa ni watoto wa Mtume. Nabii Yakubu akafahamu kabisa ya kwamba akiwahadisia ndugu zake yawezekana, sababu ni ndoto inaashiria ukubwa wake baadaye na kadhalika na mafanikio, yawezekana wakamfanyia husda, wakamhusudu. Ndivyo ilivyokuwepo, ndivyo ilivyokuwa. Hasa ikiwa mtume na wale watoto wa mtume wamelelewa bao mtume wa Mwenyezi Mungu, yani wafanya kazi ofisi ya Mungu, iwahofia kuhusudiana wao, yani hawapana saa kwamba watahusudiana vipi. Mimi na wewe umeota ndoto, ndoto lako linaashiria ukubwa wako, linaashiria utukufu fulani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa kama zawadi, akakunyanyua, walipeleka kijiweni. Kumbe kuna wenzako pale wana vijicho pembe, washajua kumbe huyu. Na jambo jingine ambalo linawakosti watu wengi, ndoto zao wanazipeleka kwenye familia, wanafamilia wanakuwa na mambo yao. Kwa hiyo wakijua wewe utakuja kuwa mkubwa na kadhalika, watajua huyu atajua siri zetu, huyu fulani alikufa nilimuua mie, ile kitu fulani kilitokea nilifanya mimi, yule alikufa nilimloga mimi, yule alimwaga kipindi kile nilimloga mimi, nusu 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 ya kufa. Huyu akijifanya yeye wa marohani atakuja kujua siri zetu. Yule kufunga mapema, hakutafutia na sababu, hakufungia na safari mapema kabisa. Jambo la mwanzo ukitaka kufanikiwa na kufuzu kufika pale ambapo unadhania kufika ni bora, basi lazima ukawa na siri. Usipokuwa na siri, wallahi utakuwa unalalamika kila siku. Hizi ni nasaha yangu ya mwanzo, mtu wa kirohani kuwa na siri. Lakini nasaha yangu ya pili kwa watu wa kimarohani, ama ushauri wangu, wallahi mtu wa kimarohani subra. Inna Allaha ma'a sabirini, wenye kusubiri wako pamoja na Mungu, wale wenye kusubiri wako pamoja na Mungu. Subira, kuwa na subira. Lakini usisubiri, subiri na kuwa mcha Mungu na mwenye tabia njema. Maana usemie na subiri tu atafunguka na subiri, una tabia njema. Ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-salah Inna Allaha ma'as sabirin, enyi mlioamini shikamaneni na kusubiri na kuswali. Usiache kuswali. Hakika wenye kusubiri wako pamoja na Mungu. Wenye kusubiri wako pamoja na Mungu. Kuwa ni mtu mwenye subira, kwa sababu katika ndoa kama hujaolewa hujaoa, kuna mtu mwenye subira. Mara nyingi watu wa kirohani katika masala ya kuoa na kuolewa yanakuwa yanasumbua mara nyingi. Wallahi hadha kalami jamili jiddan, ndio ukweli. Yanakuwa yanasumbua masala ya ndoa haya, utakuta ndoa zingine zinakwama kwama na kadhalika. Hivi ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida. Usishangae kuona unachelewa na kadhalika. Jiweke vizuri, kuwa na subira, Mwenyezi Mungu atakufungulia, atakupa na njia, kwa sababu wewe unataka upate mtu sahihi atakayeendana na wewe na kadhalika. Kwa hiyo subira ndo kila kitu, subira ndo kila kitu. Hizi ni nasaha zangu hasa kwa watu wa kirohani, watu wa kimarohani. Subira ndo kila kitu, usiwe na haraka kufanya majambo. Mimi nataka leo nitibie, hapana. Hata kama mwenye kulikuwa mganga, Allah amejalia kuwa ni mtu wa dua, kwa mtu wa tiba, vifunguki vyote kwa pamoja, kwa kama Al-Habibi ghafla tu nishakuwa kama Al-Habibi, hapana. Yaanza kidogo kidogo. Leo umejua hichi, kesho umejua hichi, sote hakuna alianza akazuka, hapana. Naanza hichi. Na mitihani ndo kama chakula cha watu wenye marohani, mitihani na majanga. Ufunzwe, uwe mkakamavu. Siku zote mtu hufanya kazi ya kuwatibia watu, wafanya kazi ya kusaidia watu, lazima apitie majanga, ajifunze. Kesho yake mjie mtu mwenye shida ampokee kwa mikono miwili, sababu shida anazifahamu na kazipitia biiznil Maula Subhanahu wa Ta'ala. Subira ndo kila kitu. Usipokuwa na subira ufiki popote wala utoboi. Wataka mambo haraka haraka, wewe leo ufanyeje? Hapana, taratibu, polepole ndo mwendo. Hata mtoto yuwapo mitihani midogo midogo, baadaye ndo kuja wafanya mtihani wa taifa. Wao haizuki tu, na ndo kaida ya Mungu, inna ma'al usri yusra, waza uzito kisha uja wepesi. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako mpaka ulizike wewe. Kikubwa uwe na subira. Jambo jingine, mtu wa kirohani, dua. Using'ang'anie kuwasomea watu dua, ujisomee wewe kwanza. Omba dua, nyoosha mikono yako juu, lia sana. Waweza kuamka kiamul laili, amka uswali, Mwenyezi Mungu atakufanyia na wepesi inshallah. Nyosha mikono juu, mlilie Mola wako, ya Rabbi nistiri, ya Rabbi niongoze, ya Rabbi hakuna fani isipokuwa fani yako ya Allah, na hii ni ya kwako ya Rabbi, na hakuna nguvu isipokuwa nguvu zako ya Rabbi, na hakuna ukubwa isipokuwa ukubwa wako. Yeye upo mkubwa, wewe umemfanya kuwa mkubwa, na hakuna mwenye kudhalilika, wewe umemfanya adhalilike. Ya Rabbi ndio kunisitiri ya Rabbi, kwa umetaka nidhalilike nadhalilika, hakuna wa kuniokoa baba yangu, bibi yangu wala rohani. Na wewe ukitaka mimi nitukuke nitatukuka, hakuna wa kunizuia jini, shetani wala mwenda wazimu. Allah wewe ndo waweza. Tusiache kuombea, kujiombea sisi wenyewe dua pamoja na kusomewa inshallah. Lakini muhimu usijisahau wasomea wenzio, sawa, sio jambo baya. Ataawan ala albirri wa taqwa wala taawan ala insi wala udwana, atakulipa Mola wako. Lakini na wewe usiache kujisomea dua, ukajiombea dua, ukajifanyia maghfira, ukafanya istighfari. Wallahi na kuapiza kwa jina la Mungu, wewe ambaye wanisikiliza, utaipata natija biizni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wengi sie twakosea, twalalamika, dua tuombi. Ad'uni astajaba lakum, niombeni nitakujibuni. Lini wewe uliomba au walalamika? Lini ulimwomba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Wewe uko ni mtu wa malalamiko tu, walalamika. Omba dua, pamoja na kwamba unaenda kutibiwa kufanyeje, la mwanzo omba dua, ya Rabbi natoka naenda sehemu fulani, ya Rabbi ninyoshe, atakufungulia njia. Amini. Wengi wanakosea, wanaamini kwamba fani za kimarohani ziko nje ya Mungu. Hapana, hakuna lolote katika dunia hii baya zuri la Mkristo, Muislamu, la mpagani, mlokole, yoyote, hata muabudu mizimu, liko chini ya Mungu. Yani Mungu analifahamu vizuri. Wote sisi ni wa Mungu, mweusi, mweupe, mweusi, Mkenya, Mtanzania, Muomani, Muindia, Mganda, sote sisi ni wa Mungu tu. Na kwake tutarejea. Kwa hiyo tusiache kumrejea kwenye dua, tusiache kumrejea na kumwomba yeye katika masala mazima ya kidua. Lakini nasaha nyingine ya mtu wa kirohani, mtu wa kirohani lazima uwe na roho ya kaba, roho ya kulizika. Uwe na roho ya kulizika, Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Uwe na roho ya kulizika kwa kidogo unachokipata. Kidogo unachokipata, kwa na roho ya kulizika, haitodumu riziki yako hivyo, itafunguka wakati ukifika. Wengi wanachokosea wanakuwa na moyo wa kulizika. Anakuwa na moyo wa kulizika, alafu watu wanamwambia wewe mkubwa, wewe una marohani na nini, wewe na nini. Sasa anajikuta yuwaforce kwenda kwa waganga wa kishirikina, wakazidi kumchafua kila leo, wakamchafua, mwisho wake hata hayo marohani yenyewe asiwe na haja na yeye. Tayib. Yani akawa kuwa na roho ya kaba, anaona mimi nitapata mihela, mimi nitakuwa mganga, nitafanyeje? Ndugu, yani wewe kuwa mganga na kufanyaje ni matakwa ya Mungu.
Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutaka, na wakati wake ukifika atakufungulia tu, hata usipoenda kwa yoyote atakufungulia. Subira, kila njia na kila kufuli na funguo yake. Pengine huko haipo funguo yako ulikoenda, yani funguo ya kufuli lako haipo huko. Mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakufanyia wepesi inshallah. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.